Kumekuwa na mjadala katika mitandao ya kijamii, ni mshambuliaji gani ni bora au hatari katika ligi kuu ya NBC kati ya ATEBA pamoja na DUBE. Ahmed ALLY, msemaji wa Simba, ndio alianzisha mjadala huu na ALIKAMWE leo hii ameendeleza mara baada ya DUBE kutupia goli katika ushindi wa magoli 6-1. Ahmed ALLY yeye alianza mjadala kwa kuandika hivi: kwa maelezo mafupi tu, ATEBA ndio mshambuliaji bora kwenye ligi ya Tanzania hivi sasa. Akaja ALIKAMWE mara baada ya Yanga kushinda ushindi wa magoli 6-1 dhidi ya KMC na DUBE kutupia goli katika mchezo huo, yeye ameweza kuandika hivi: Prince DUBE leo kaweka goli moja, katoa asisti 3 na kusababisha penalti moja. Takwimu zake mpaka sasa kwenye ligi kuu amefunga magoli 8, katoa asisti 7, jumla amehusika kwenye magoli 15 yaliyofungwa na Yanga msimu huu. Narudia kuwaomba tena wananchi, tunaye striker bora kabisa Afrika Mashariki na Kati kwenye kikosi. Kitu pekee anachohitaji ni confidence tu. Wapinzani wetu wanajua ubora wake, wanafanya kila hila kuhakikisha wanatuma watu hadi kumwandikia vibaya ili kushusha confidence yake. DUBE anahitaji sisi kupambana vita yake nje ya uwanja ili yeye aipambanie furaha yetu kiwanjani. Mwana mfalume. Hii ni kauli ya ALIKAMWE mara baada ya Ahmed ALLY, msemaji wa Simba, kuanzisha mjadala kwamba mfungaji bora au mshambuliaji bora katika ligi kuu ya NBC ni ATEBA, lakini ALIKAMWE amekataa akidai ni DUBE, ambaye wote hawa kwa pamoja wana magoli 8 katika ligi kuu ya NBC. ATEBA alikuwa na magoli 8 la leo hii mara baada ya DUBE kufunga amefikisha magoli 8 katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo wote wanalingana katika takwimu, lakini ni nani bora, ni nani hatari? Maswali mengi yamekuwa yakiulizwa katika mitandao ya kijamii na kila mtu akivutia upande wake.